Kenya cannot change. Haiwezi badilika, haiwezi. First order of business, cabinet. Lazima utengeneze baraza la mawaziri. Umekuja new president, wewe ni Morara KEBASO ama wewe ni David Maraga. Umeingia hapa sasa unataka kutengeneza hii Kenya, unataka kuweka cabinet ya watu wazuri ambao wanaweza deliver. Hao watu katiba yetu inasema lazima wapite bunge. Huko bunge uko na wabunge 3 ama wabunge 10. Na wabunge ni sijui ni 340. Ruto ule ulitoa ako na wabunge 100. Ni sawa alishindwa urais, lakini ako na wabunge 100 kutoka Rift Valley. Kwa nini? Kwa sababu ya ukabila. Ako na wabunge 40 wa Rift Valley, sijui wachache hivi Coast, wapi wapi wapi, ako na wabunge 100. Ule Raila mwenye hamtaki, ule mwenye mnaita conman, ako na wabunge 90. Kwa nini? Kwa sababu ya ukabila. Huyu Gachagua mwenye hamtaki, mnasema ni mkabila, ako na wabunge 70. Hao ndio watu lazima uongee na hao kama unataka kutengeneza baraza la mawaziri. Juu otherwise hiyo baraza yako ya mawaziri haiendi kupita. Juu hao ni wabunge wao, si wabunge wako. Sasa uta prevent aje Gachagua kuingiza Maina Kamanda kama minister for treasury? Maina Kamanda will be the cabinet secretary for treasury. How will you prevent Ruto from putting Oscar Sudi or Kipchumba Murkomen as cabinet secretary for interior? Si ataweka tu na hakuna kitu mtafanya juu hiyo cabinet inaenda kupita namna gani huko bunge? Inaenda kupitishwa na nani? Na una wabunge. Na wabunge wote wamepigiwa kwa line za kikabila. So until we defeat tribalism, this thing is not going to, it won't work. It doesn't matter who you say, hata museme Maraga, museme Morara, museme nini, until muue hiyo kitu inaitwa tribalism, This thing is not changing. Utaleta budget. Budget ya Kenya sasa ni 4.2 trillion. 2 trillion inaenda kwa deni. Only 750 billion inaenda kwa development. Wewe ni Maraga umechaguliwa, unataka kubadilisha situation. Umetengeneza ka budget umeenda umecut cost, umecut cost zile vitu zenye ni unnecessary. Umecome up na ka budget kadogo ka 3 trillion, Kenya si 4.2 trillion. Au ka budget kanahitaji kapite bunge. Wabunge wako huko si wako. Kulikuwa na chama sijui ya Wakale, kaleta sijui wabunge wangapi. Sorry. Kulikuwa na chama ya Wakikuyu, kaleta sijui wabunge wangapi. Kalonzo na chama yake ya Wakamba iko sijui na wabunge wangapi. Ehe, hebu pitisha hiyo budget sasa tuone. Utapata ama kingpin kina Kalonzo, kina Ruto, kina Raila, wenye hao wabunge watasema kama unataka budget yako ipite bunge, kuna ka airport Kenya ninataka tenda, niweke hiyo tenda kwa budget. Ruto atakwambia kuna mahindi nimelima Zambia 200,000 acres, yenye ni 1 million metric tons ya mahindi, ebu niwekee kwa budget, duty free, hakuna tax on import za mahindi. Alafu Gachagua atakwambia kuna deal niko nayo ya mafuta ya petroli na diesel, nataka kuimport. Niwekee hapo kwa budget kwa Ministry of Energy and Petroleum. Kitu inakaa kama hii. Ebu kataa tuone vile hiyo budget yako itapita. So even if you are saying, oh, we will elect Morara KEBASO, we will elect David Maraga, then this country will change. Hii kitu inataka ibadilishwe kutoka juu mpaka chini yote, na inamaanisha tuue machama za kabila, na haiwezekani juu nyinyi wengi wenye mnatazama hii video mko kwa hizo chama. Kuna watu wako ODM juu yeye ni Mjaluo. Kuna watu wameingia chama ya Matiang'i juu yeye ni Mkisii. Kuna mtu ameingia chama ya DCP juu yeye ni Mkikuyu. Hizo chama za kabila hazikufi hivi karibuni, na for as long as they are like that, the owners of those parties will own this country and control its budget and control how its money is stolen. So hii kitu mnaendelea kucheza hapa, mimi nashinda nikiwaambia ukabila, hii kitu itawaumiza, ukabila itawaumiza. Hamsikii. Mnasema Morara, the reason anatuambia hivyo ni juu anataka pay bill. Oh, okay. My interest ya kukuja kwa siasa was never the contribution. I could live without it. I'm not interested in your money. Don't contribute. Kama uli contribute, comment hapo na M-Pesa message urudishiwe. Because you are using that to keep making my message Not come out. You are using it to kind of make it feel like I have a reason for telling you the truth. I'm telling you the truth because I want this country to change. And it better change because we have children here, we have investments here. If this country does not change, where are we going? Haya.